Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama unavyoelewa ni kwamba mambo ni moto kweli kweli, mambo ni mengi bwana, mapenzi ya Harmonize na KAJALA yanazidi kushamiri, yanazidi kupamba moto, lakini pia vile vile bwana, upande wa pili ni kwamba mapenzi ya Omari dhidi ya PAULA yanazidi pia kushamiri. Bwana, nazungumzia Marioo au Omari, bwana, mume wa PAULA au mpenzi wa PAULA kwa sasa hivi, kwani ndoa bado haija happen. Sasa kitu kikubwa ambacho kimekuja kumeke headline bwana ni kwamba tukianza na mapenzi ya Marioo na PAULA ni kwamba wameonekana katika vlog ya ZUCHU, sorry, katika vlog ya PAULA ameonekana ZUCHU humo ndani. Kama unavyoelewa kwamba PAULA sasa hivi na yeye pia ni content creator, amekuwa akishoot vlogs na this time around bwana ameonekana akiwa yuko na ZUCHU. Sasa bwana, kuna swali ambalo ZUCHU bwana alilidokeza kwenda kwa PAULA kwa namna moja au nyingine. Swali hili linaonekana wazi kabisa PAULA hakulipenda au hakupendezwa nalo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alivyojibu bwana amejibu short short. Ni kwamba ZUCHU baada ya kuonana na PAULA wakati wanakumbatiana wanaagana, bwana, moja kwa moja tunafahamu kwamba wametoka katika mfungo wa Ramadhani na Marioo inasemekana kwamba alikuwa anafunga. Kwa hiyo PAULA naye pia alikuwa yuko Bennett na Marioo naye pia PAULA alikuwa akimsupport Marioo. Sasa katika futari mojawapo ya mwisho kabisa, chungu cha mwisho, ni kwamba PAULA alikuwepo pamoja na ZUCHU na walivyoonana bwana, moja kwa moja bibie ZUCHU baada ya kufuturu pamoja, wakati anaondoka ni kwamba ZUCHU alidondosha swali ambalo kama vile lilimkwaza PAULA. Ni kwamba ZUCHU alimuuliza PAULA kwamba unabadili lini dini? Yaani ZUCHU alimuuliza PAULA lini anabadilisha dini, kwa sababu inafahamika wazi kwamba PAULA yeye ni Mkristo. Sasa kitendo cha yeye Mkristo kuishi na Muislamu alafu kipindi cha mfungo alikuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo ZUCHU akaamua amuulize bibie PAULA kwamba ni lini atabadili dini. Sasa kwa mujibu wa jibu ambalo amelitoa PAULA ni kwamba inaonyesha kama vile hakupendezwa na hilo swali, maana amemjibu shortcut. Umeona bwana, nataka hapo msikilize we mwenyewe ZUCHU wakati anamuuliza PAULA hilo swali na jinsi ambavyo PAULA alivyojibu kwa mujibu wa vlog ya PAULA.
Mzima. Unabadilisha lini jini?
Bado.
Bado mpaka lini?
Sijui.
Yeah, so hilo ndo lilikuwa swali la ZUCHU na PAULA amejibu sijui. Ameulizwa kwamba unabadilisha lini dini, akasema bado, akasema mpaka lini, akasema sijui. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu huku mtandaoni bwana wamepokea negatively, na hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba PAULA amjibu ZUCHU kuhusiana na kubadili dini akidai kwamba bado hajui kwamba lini atabadili. Hapa chini wakaandika kwamba kwa wale waliokuwa wakiuliza ni lini PAULA atabadilisha dini na kufuata dini ya mzazi mwenzie Marioo ili kukamilisha suala la ndoa, ametoa jibu hilo ambapo alipokutana na ZUCHU. Wakaelezea hapa kwamba ZUCHU alimuuliza PAULA kwamba unabadili lini dini. PAULA akajibu bado sijui ni lini. Jibu hili linamaanisha kuwa PAULA bado hajafikiria kabisa suala la kufuata dini ya mpenzi wake. Wadau huku katika comment section bwana amekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Chiluba Makete anasema kwamba bwana, jamani, hivi ile story ya Diamond walisameheana? Kuna mtu hapa amekuja kuuliza, maana kuna ka history fulani hivi kalikuwepo huko zamani kwamba Diamond alishakuruka na PAULA. Sasa basi hapa wanauliza kwamba je, wameizoeana, wamesameheana? Official Miguel anasema kwamba e bwana ZUCHU nilidhania ni mpoki kumbe ni yeye. Kwa sababu kwamba bwana, kwani lazima kubadili dini? Kwa sababu bwana sio dini, kasema kwamba unabadilisha lini? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa ajili ya mwanaume mtu anakubali kumwacha Bwana Yesu ila kwa sisi wanawake wa Kikristo humu, ila kama mtu kwako hujamjua Mungu kiundani unaweza kubadilisha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja kumuuliza huyo ZUCHU, anamuuliza mwenzie hivyo yeye kama nani? Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana hilo swala bwana, ni kwamba kwenye upande wa mahusiano sasa ya Harmonize na KAJALA bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba Harmonize anazidi kudeka kwa KAJALA, KAJALA naye pia anazidi kumdekeza Harmonize.
I am.
My pen.
Special.
For you.
Oh, I can't imagine my life without you. Love you.
Yes, I'm working my Konde.
Some them girls, they don't know what you're doing, you know. You make me shine, mama. Huh?
Mambo hayo ni kwamba Konde bwana anaitwa Handsome wa Kimakonde na Kajala anasema kwamba kitu na Harmonize anasema kwamba kitu ambacho hawajui ni kwamba wewe ndio unanifanya ning'ae. Lakini pia vile vile kuna video zingine zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko gym na Kajala, na Harmonize anaeleza wazi kwamba kila kitu anachokifanya hata gym pia anajitahidi ili mradi tu amfanye Kajala ajisikie proud na yeye.
What are we doing today? I'm trying to make you proud, my lover.
Leg, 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 leg.
I'm pushing so hard because I have something to handle with the care. Oh. I'm gonna squat. Come on.
Ajabu utanidondosha.
Yeah, so ni kwamba Harmonize bwana ameonekana akiwa amembeba Kajala shingoni alafu anapiga squats. Hizo video bwana zimeenda viral kweli kweli huko mtandaoni na watu wanasema kwamba bwana kuna watu wana mapenzi alafu kuna hawa hapa wakina Harmonize na Kajala. Lakini pia hapa kuna page nyingine amesema kwamba she is flexible, I can do anything without feeling if you know you know. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni Harmonize ameweka hiyo caption wakati ameposti hiyo video akiwa anafanya squats na Kajala shingoni kwake. Anasema kwamba bwana Kajala yuko flexible, naweza nikafanya naye chochote, kama unajua unajua. Umeona bwana, mambo hayo. Rafiki wa Harmonize Tunda Man amekuja naye pia ameposti hiyo video akaandika kwamba bwana, ili ujue Harmonize, oh, nimekumbuka kwamba Makonde wa Makonde mna fujo, ukisikia kila shetani na mbuyu wake ndo hii. Tundamani huyo ameandika hivyo kwamba ila ujue Harmonize, oh, nimekumbuka kwamba Makonde mna fujo, ukisikia kila shetani na mbuyu wake ndio hii. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.